Kipindi cha mechi za Simba na Yanga sio kina mama tuna raha, kwa sababu si hatujui ratiba zao.
Mm.
Mume anakwambia aenda kuangalia Simba na Yanga saa 8 kwa upe mchana, kwa sababu sio kina mama ni watu wa biashara na kulala mapema, tunachoka, hatujui ratiba za Simba na Yanga.
Usiku, mchana. Mm.
Unamwacha mume aondoke saa 4 mpaka saa 4 Simba na Yanga imekwisha. Cha kujiuliza, Simba huyo anaanza saa 8 mpaka saa 4, mechi gani na masaa mengi kama hiyo?
Mm, masaa mengi hayo.
Lakini hatujui, tunavumilia.
Mm.
Sasa ukija kupeleleza, kumbe mpira umeanza saa 1, yeye kaondoka mpaka saa 8.
Mm.
Na saa ingine unaona unapita kuna vijumba na watu mpira bado bado. Kwa hiyo jamani, wakina baba sio vizuri kutudanganya.
Mm. Wanaenda gapi sasa?
Uongo mwingine uende na mbele kwa manzi zao.
Wanaenda wapi?
Yaani mtu anaambia kusema namwaga mke wangu, mimi siku ya Simba na Yanga ndio siku ya kufanya mambo yangu. Sasa kwa nini watudanganye? Wewe kama umezoea tabia mbaya, hata usisubiri Simba na Yanga. Wewe kafanya tu mambo yako kwa sababu ndio ulivyozoea. Kuliko kutupasia imani.
Mm.
Juzi janaume limegongwa huko Kipawa.
Mm.
Wewe unajua upo kwenye Simba na Yanga kwenye banda la video, kagongwa mwenzio Kipawa na pikipiki. Fupa lote la paja inamning'inia.
We, usiniambie.
Tunapigiwa simu hapa jirani yetu mwanamke kaokotwa Kipawa. Tukasema jamani sio kweli, kwa banda la video kwa jirani. Anaangalia mpira Simba na Yanga.
Kumbe kafika Kipawa
Hebu unaambia tukamuuza huo mpira ulikuyausha paka Kipawa kagongwa au pale ulipoka kwenye benchi uliposinzia ukajikuta Kipawa.
au kitu gani? Eh. Yaani.
Aibu ilimkuta.
Mm.
Kwa jamani, uongo sio mzuri, Mungu anaadhili.
Kweli.
Sema ukweli wako, Mungu atakusaidia. Sasa hivi dunia imekwisha. Unaweza kudanganya mimi nipo kwenye Simba na Yanga au kwenye mechi sijui ya nini za usiku za Kiingereza, kumbe haupo huko.
Mm.
Wewe unaenda kutogoma mbele huko masokoni, unaenda kupigika. Maana hapa wanaume kurudi na swali kama sketi kawaida.
Wanachaniwa
Mwanaume hapa kaja upande wa kushoto ili zote namning'inia vongatwa.
ziwa we.
Sasa hatujui imekuta hata nimepiga mwanamume mwenzetu atakung'ataziwa.
Eh.
Mwanamume mwenzetu apiga na ngumi bwana. Lakini kwa sababu tunajua na tabia zao, sisi tunavumilia. Kimya kimya, sio tabia nzuri kudanganya. Dunia imeshakwisha. Aga ukweli.
Wanakuwa wajua wafanyeje.
Kwa sababu kisema watu wa Uswahilini shajua hamna mwanamume peke yako.
Mm, mnajua
Mwanamume peke yako akiwa hana hela. Ila akipata hela wewe wenzio wa wote.
wa wote.
Sababu wanaume kwa kwa hela saa 1 kamili kalala. 12 atakuimbia nyimbo zote.
Anaimba.
Anza kanuni atakuimbia, anza kanuni, anza kanuni. Hata mke sindomie.
Eh.
Sasa apate yake ya Afrika Mashariki, mama umuoni.
We
Amna anza kanuni wala kuchikuchi wala si Sunday hapa wote tunatukomea. Yeye na baba yangu niambia kwa biara bwana mimi nimepo na kazi zangu. Kwa hiyo wanatuzoesha mapenzi afu mwisho wa siku ndio maana tunaona wanaume zetu dhaifu. Kama leo hapa kuna mpira hapa. Nenda kamtafute miaka utamkuta. Utamaliza viti vyote hayupo.
anakuwa yuko.
Hapo alipokuwa sio naulizaga watu kuna message wanaambiwa kwamba leo mechi imeshinda au haijashinda, anakuhadithia vile vile.
Mm.
Lakini ukikuta mashemeji yule mume wangu sijamuona hapa, nimeenda kuangalia nani? Nimeenda kuangalia banda la video la Buguruni. Hivi utoke huku mpaka Buguruni ukaangalia video jamani? Huo si uongo.
Wanafanya wajinga eh.
Sikingamuzi kanunue shilingi ngapi? Mpaka ukaangalia huko. Kwa hiyo jamani, jambo hili linatukera sana wanawake wa huku. Tunakuwa wanawake tunasikitika, tunasalitiwa na mechi, mpaka tunachukia mechi.
Mm.
Ukisikia leo kuna mechi una raha.
Za Simba na Yanga
Unamchukia Simba na Yanga wake, tunawachukia. Unajua leo mume wangu ndio siku ya kwenda kulala nje.
wanalalaga na nje huko kabisa.
Nilivyoangalia mechi ya Simba imefungwa kwa uchungu, mimi nimekaa pale ba nikanunua bia nikamwa nilale pale pale. Kweli jamani?
Mm-mm.
Simba na Yanga wanakuja lipstick nyekundu kwenye kichwa.
We usita
Maana naomba huko kunywa vipara we. Kama Manchester mimi sitaki kumsikia kwa mume wangu.
we we Zai, umesema nani mume wako wananywa vipara
Ndio kigezo chake we Manchester, kila siku Manchester. Vipara vyeupe ndio kwenye visogo midomo ya wanawake ilivyochoreka.
lipstick
Na wanatufanyia kusudi wanawake. Kwa sababu kwa nini usimkisia hapa mume wangu? Unaenda kumkisi kwenye kichwa, kwenye kichogo, mwanamume midomo ilomjaa kichwani. Sasa anazomewa. Unaambia mume wangu sio lipstick. Hii sio lipstick kwenye kichogo.
eh, eh.
Maana wanapenda vipara.
Kwa nini wananywa vipara?
Sijui wenyewe wana makasoro gani, ndevu hata kimvi. Kwa hiyo ukija hapa mwanaume wewe mkague kichwa, mkague kwenye shingo.
Ana malipstick
Niko kwenye Manchester, Manchester huyo shingoni, Manchester kichwani, Mpaka unamfanyia hivi na kidole, hii nini? Lipstick nyekundu. Uongo mwingine waangaliege jamani.
kweli.
Wasitufanye kina mama tuchukie mechi. Kumbe mechi zimewekwa watu wengine wasita. Mbona wengine wanakwenda pale mwenzao wanakwenda wanarudi. Mtu anakwambia nimetoka kuangalia zangu mechi, nimerudi zangu mapema, lakini wao mpaka saa 7 mpaka saa 8 mechi hiyo ya watu, ya wanga, ya watu wazima. Mechi wazoangalia hapa sio za watoto, wale mechi za wazee. Kwa sio vizuri, utakuja kufa wanaume jamani kwa uongo. Sisi tunatulia majumbani tunafukuja wanaume zetu waje watufanyie massage. Tumechoka kwenye biashara zetu huko, tumekimbizwa na site, tunarudi nyumbani tukae tufarijiane, wao wako Manchester mpaka asubuhi.
Mm.
Eti mechi ya Manchester.
Wakirudi sura zimewashuka. Unajua bwana, mtu akilala nje unamjua gea.
Mm.
Kisura kaa ndimu, aibu. Kaa anazomewa njia nzima, kaa anakwenda na sukuma makalio.
Akiamua.
Anakwenda kaa na dema dema, unajua huyu katoka kwenye neno lake baya.
We
Ndio, sasa tunajua ukimwangalia tu mwanamume wako unajua huyu kanisaliti.
hajatoka sehemu nzuri.
Mwili wa uchungu.
Mwili wake
Kama misoksi atageuza, maana wanavotoka kulupu.
soksi anageuza,
Unakuta pindo la soksi na kwa kuvaa soksi za shule na huku.
wanavaa soksi za shule
Misoksi ya pundamilia ile chini meusi huku juu meupe. Akija lile sigino jeusi unajua kaa pambe, unajua huyu hakuwa sehemu salama.
kweli.
Kwa hiyo sio vizuri jamani. Mimi nachoomba tuwe wa kweli. Na ukisema kosa
Mm.
yatakukuta mazito.
Akiamua
Bora unyamaze, umwombe Mungu, useme Manchester isije tena wala Simba. Sasa utazuia mechi za watu.
huwezi.
Kwa hiyo sio vizuri. Kwanza mimi nasema kama wao wana akili wasinge na soksi za shule wakavaa wanaume wa huko.
Kwani sasa unavaa soksi za shule?
Mijana mizima na kuvaa soksi ya pundamilia, mwanaume mtu mzima mwenye miaka 40 kwa pundamilia.
Eti
Watoto mambo ya Iringa hapa. Au misho ya vijijini, pundamilia vijijini huko, Sambaani huko, unazotea mjini. Eti mwame analinga.
alinganiza
Sua limemkolea panga kwenye makalio.
eh.
Utasema kasimamisha vijiti. Utasema makalio kasimamisha upanga wa kisu. Anatamba mwenye mimi bwana kwa kweli. Ndio maana mimi mwenzako kunichungu sana.
Mm.
Mimi mwana mimi wanaume inayovaa miguu ya kupiga pasi mipanga hii miongo sana.
Waongo wanavaa na mokasini
Wale waongo bwana we. Kwa kutia imani kwenye kesi yao.
kweli.
Mkisema wao mjumbe anawatetea wao.
Ehe,
Mwangalie baba mwenye busara, kavaa nguo yake ya kibusara, ya heshima, Suruali imekolea upanga, Shati.
kavaa smart ya heshima.
Baada ya miaka mingapi upanga unapita kaa kiwembe. Utasema sketi ya kushona, ya kuchana. Kwa sio vizuri jamani. Mbona wengine wastaarabu jamani, wanaume wengine wasikivu.
Ndio hivyo, wanaume wengine sio waaminifu tu zai, ndo alivyo
Yameumbwa usaliti. Kuna majirani kutoka kwa matumbo ya wazazi wao ni wasaliti tu.
mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Kwa hiyo sio vizuri jamani, tuoneni huruma sisi wakina manzi. Sisi wakina manzi tunapenda, unampikia mwanamke ugali. Unakuta panya anaula usiku. Ye halijarudi. Panya kama umempakulia chakula. Maana panya huko anafungua.
Eh, anakula
Panya anafunua poti. Mipanya ile mizee ile mizito imeng'ania sani na kula.
eh, we
Unasema kana mume wangu karudi, kumbe amekula wao. Mume arudi asubuhi. Pale kweupe minyama unakuta mifupa tu.
na nyama zote wanakula
Chuu zote lambe lambe. Unashikwa na uchungu vile nimewekea mume wangu, nimewekea panya. Hivyo mimi kasi kwa kumpikia chakula panya. Kwa jamani sio vizuri, natuumiza wakina mama. Wakina mama mioyo inapasuka.
mkilala usiku
Tunaumia. Unaana mawazo. Ukisikia kekele unajua mume wako akimbizwa. Unasema labi Mungu nistiri mume wangu arudi salama. Lakini kwa mimi nafsi yangu mume wangu akilala nje naombaga alipate mtihani.
unaandaa mlango ehe,
Na ndio mimi mume wangu nikisemaga Mungu nisaidie, arudi ndomo imevimba, lazima arudi ndomo imevimba.
mm. Anapigwa
Yaani lazima mwenyewe kwanza ananiambia wewe mchawi, naambia mimi sio mchawi, uchungu.
eh.
Bwanangu naombaga Mungu yani lazima atakutana na kipigo njiani.
Anapigwa kwa nini sasa?
Atakosea tu chochote kile. Akija hapa domo kama akaongezwa kinyama cha ndazi, akisha kwamba aingia ndani kalale. Ndio anavyotaka kuwaombea madua kama hayo. Kwa hiyo ndio hilo jamani, sio vizuri.
Akia
Tuwathamini wake zetu nyinyi.
wake zao
Lingeni jamani, kuna watu wengine mwanamke hampikii. Enda kununua vichips vya jerojero anakula. Lakini mkeo unamwachia 3,000, nakuta chips kuku.
na anakupipia.
Kaka ukaangia na kidali lako nakula, bado uliziki. Kwa hiyo ndio hilo jamani, sio vizuri.